Samaki kutoa ziwani napeleka mji fulani, na Yesu ni Bwana na Mwokozi wako. Hiyo ndo kazi aliyokuja kuifanya Yesu, kutukomboa na nguvu za giza. Unapoamua kushikamana naye kama Paulo, wanamburuta mitaani, wamefunga nyuma, wanajua tumemmaliza, wanakuja kumfungua, ni kweli uji mtupu, wanaenda kutupa baharini, samaki wale wanaondoka. Paulo na viungo vyake vinarudi, vinakuwa na nguvu, vinashikamana kwa sababu Yesu ndio muumbaji. Biblia inasema pasipo Yesu hakuna kilichokuwa kimefanyika. Viungo vinakamatana tena, vinakaa na nguvu. Anaambiwa nenda kahubiri mji mwingine. Yesu akiwa ndani yako, ukifa pamoja naye, hakuna pepo litakalo kuonea wewe, hakuna mchawi atakayekuonea wewe, hakuna mashetani atakayekuwa na nguvu juu yako. Tamani kufa pamoja na Kristo, ishi pamoja na Yesu Kristo. Paulo anasema si mimi tena, bali ni hai ndani ya Yesu Kristo. Tuko hai kwa sababu Kristo yuko ndani yetu. Hatuko hai kwa sababu dini zetu zinataka tuwe hai. Hatuko hai kwa sababu wazazi wetu wanataka tuwe hai. Tuko hai kwa sababu Kristo yuko hai ndani yetu. Ndicho anachokisema Paulo hapo. Ndicho anachokisema Paulo hapo. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa, tuseme wote, uhai nilio nao sasa. Sema uhai nilio nao sasa katika mwili wangu ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alitupenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Gonga kifua kwa sema kwa ajili yangu. Alitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Hicho ndicho alichokifanya Yesu. Maana ushahidi unaonyesha wakati wa hukumu, nilikuonyesha jana maandiko, wakati Pilato anamhukumu Yesu, anasema mimi nimezoea kuhukumu watu, nimefanya hii kazi ya mahakama miaka mingi, sioni hatia ndani ya mtu huyu. Na mke wake anathibitisha kwamba huyu mtu ni mwenye haki, anamwandikia kikaratasi, Bwana mume wangu ulimekalia kiti cha hukumu, usiwe na neno juu ya mtu huyu mwenye haki, maana usiku wa leo nimeteswa mengi kwa ajili yake. Kwa hiyo hakuwa na sababu yoyote ya kufa msalabani, hakuwa na hatia yoyote iliyomlazimu aende msalabani. Alikufa kwa upendo wake, kutupenda mimi na wewe. Ndio maana leo tuna uwezo wa kujibishana na wafuga majini, tukamwambia wewe usininyanyase, wewe usiniambie lolote. Kama si hivyo wangekuwa wanatunyonga wanavyotaka, wanasomea tu yale madudu yanakuja na kufanyia anachotaka. Kama huyu bwana anamwambia mimi siachi. Sasa jamani, mimi nimeamua kumrudia Mungu wangu. Wewe hutaki, unataka tuendelee kuishi maisha ya uzinzi na una mke wake na una mke wako na watoto. Na kuambia ukweli, mimi nimehubiriwa, nimeshuhudiwa, haya maisha tunayoishi si sawa, nimeamua kumrudia Mungu wangu. Unasema mimi siachi. Na kudhihirisha kwamba sitaki, jioni yake anakuja. Yaani kama si Yesu jamani, mmoja akaimba, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio Yesu ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa, umejawa na rehema na neema tele. Kama si Yesu ningekuwa wapi mimi? Kama siyo Yesu ningekuwa wapi mimi? Amejawa, amejawa na rehema na neema tele. Umejawa, umejawa na rehema na neema tele. Kama si Yesu, yule mama leo asingekuwepo, angeshakufa. Lakini angalia rehema za Yesu. Ameishi maisha ya dhambi muda mrefu, amezaa na mwanaume wa mtu mpaka watoto watano. Aliposikia Injili Akasema nimeelewa, ninamgeukia Yesu. Yesu akamsamehe. Unaona huo upendo wa ajabu. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ungeanza kumkumbusha, hapana, siwezi kukusamehe kiurahisi rahisi hivi. Wewe umenikosea sana, umefanya hili na hili. Yeye akamrehemu kabisa. Yeye akamsamehe. Huyu Paulo mwenyewe anayeandika hapa leo alikuwa anachinja watu waliookoka. Alikuwa anaua kanisa, analiuzi kanisa. Lakini rehema za Yesu, upendo wa Mungu kwa wanadamu, akamtokea njiani akamwambia Paulo, Paulo, kwa nini unaniuzi? Kwa nini Paulo unaniuzi? Paulo anauliza akiwa chale, macho hayaoni. Maana Yesu ni mng'ao, Bwana asifiwe sana. Ni nuru. Ni mnuru. Sijui ndo maana na mimi napenda sana mashati meupe. Yaani sijui mashati yangu mengi ni meupe. Na nimeshangaa hata wale wanaonibariki mashati na wenyewe wananunua meupe. Yesu ni mng'ao, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati Paulo anasema ni nani wewe Bwana, anamwambia mimi ni Yesu ambaye wewe unaniuzi. Kumbe unapopiga watu wangu unaniuzi mimi. Unapofanya ubaya unaniuzi mimi. Anamwambia lakini nimekusamehe bure kwa sababu nakupenda Paulo. Ingia mjini utaambiwa ya kupasayo kufanya. Kwa hiyo Yesu anakupenda wewe unayenisikia leo. Anasema ingia mjini. Mjini kwetu leo ni Yerusalemu. Yerusalemu ni Kanani. Kanani yetu iko kule mbinguni. Hatuingii tena mjini Kariakoo, tunaingia mjini Kanani kule mbinguni. Ingia mjini, ya kupasayo kufanya utaambiwa na Roho Mtakatifu. Sisi hatuambiwi na mwanadamu tena. Hatuingii mjini Kariakoo. Mjini wetu ni Yerusalemu mpya. Unapoingia kwa Yesu umeingia Yerusalemu mpya. Roho Mtakatifu atakuambia ya kupasayo kufanya. Kwamba wewe umeniamini mimi, ya kupasayo kufanya ndiyo haya. Mjue sana Mungu ndipo mema yatakapo kujilia. Na mjuaje Mungu? Jifunze habari zake. Acha njia zote ambazo yeye anakukataza. Anasema mtu akinipenda atazishika amri zangu. Alafu mimi nitamwambia baba yangu, mimi na baba yangu tutakuja kufanya makao kwake. Ukimpenda Yesu kama yeye anavyotupenda, anasema utazishika amri zake. Unapozishika amri zake, yeye na baba yake watakuja kufanya makao ndani yako. Watakula na wewe, wataishi na wewe, watatembea na wewe. Unaweza kusema Yesu kukaa na mtumishi, kukaa na Yesu kuna faida gani? Hujajua. Kuna faida kubwa kuliko hata kukaa na Mama Samia. Kuna faida kubwa kuliko hata kukaa na kiongozi yoyote mkubwa wa dunia hii. Kuna faida kubwa kukaa na Yesu kuliko hata ungekaa na benki kuu. Ile benki kuu yote na vilivyomo ndani yake vingekuwa vya kwako. Hiyo faida haingii kwa kuja kukaa na Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Maandiko yanasema tunapokaa na Yesu tunalindwa kuliko wakuu wa dunia hii. Yaani kuliko wanavyolindwa wafalme wa dunia. Ulinzi ule unaoona anatembea nao Jodeni yule wa Marekani ni cha mtoto kwa wana wa Mungu. Ulinzi wa kale kajamaa kafupi kale kakimu ni cha mtoto kwa sisi watumishi wa Mungu. Si wale ndio wanasifika na ulinzi mkubwa? Ulinzi wa rais wa China ni cha mtoto kwa sisi watoto wa Mungu. Ulinzi unaoona analindwa yule Putin ni cha mtoto kwa sisi watoto wa Mungu. Biblia inasema tunalindwa kuliko wakuu wa dunia hii. Wewe hujui tu, mapepo ndio yanajua. Bwana asifiwe sana. Hata wakati Elisha yuko na mjakazi wake anaogopa, anasema Bwana wangu tumeangamia, huko nje kuna majeshi ya Washami. Elisha akasema Mungu akufungue macho yangu mwanangu, uone walio upande wetu ni wengi kuliko hao Washami. Alikuwa hajui kama wanalindwa. Yeye anaona tu akiamka hakuna mtu, yuko yeye na bwana wake, yuko yeye na mchungaji wake, wanafanya kazi ya Mungu pale. Hajui kwamba lile eneo lote limezingirwa na malaika. Washami walipokuja ndo anasema Bwana wangu tumekwisha. Jeshi la Washami limezingira ile eneo lote. Elisha hana hata wasiwasi. Anamjibu kiurahisi kabisa, Mungu akufungue macho yangu mwanangu, walio upande wetu ni wengi kuliko hao. Alipomfunguliwa macho, alipoona akasema kumbe upande wetu tuna majeshi. Kumbe upande wetu tunatembea na kundi kubwa la malaika. Kama hivyo shetani anapokuchukia wewe, angebinua tu, unapanda kabodaboda upo.
Nyuma, anakupindulia tu huko. Anapokuchukia wewe Lucifer, unapanda daladala anakageuza tu. Lakini tukipanda daladala sisi ambao Yesu anakaa ndani yetu, kuna msafara mbele ya hiyo daladala, kuna msafara nyuma ya hiyo daladala, kuna ulinzi kushoto, kuna ulinzi kulia. Hawauoni tu, tunalindwa. Tunalindwa. Ndio maana tunafika salama mwisho wa safari. Au mapagani anaambulia tu neema ambayo tunatembea nayo. Bwana asifiwe sana. Anaambulia tu neema ambayo tunatembea nayo. Mtumishi mmoja alinishuhudia, nilikushuhudia hapa kipindi fulani nafundisha somo moja. Anasema amepanda gari toka Dodoma kuja Dar es Salaam. Mnayajua hayo magari ni maarufu sana njia hiyo. Anasema gari liko spidi, anamwona jamaa amekaa naye hapa, muabudi wale wanaopenda kuweka kitu chekundu hapa. Anamwona anayeyuka kama moshi, anayeyuka kama moshi, anashuka chini ya uvungu wa gari. Yaani anasema nikisinzia hivi naona hayo maono, naona hayo maono. Anasema ikajirudia mara tatu. Anamwona, akiangalia anamwona huyu jirani kwa sababu alikaa kiti hivi. Akasema mbona huyu jamani nikipata ka usingizi namuona anayeyuka na zama chini. Kumbe na yeye anamlia timing huyu mlokole. Anajua huyu jamaa akiona nimefeli. Kwa hiyo akimwona kama anachukua ka usingizi ndo anachukua chance hiyo, anashuka kama moshi, anashuka anaenda pale chini, analegeza zile breki, anazilegeza, anazilegeza. Anasema mara tatu akashuka tena. Huyu jamaa akashtuka kwa jina la Yesu. Nini naona? Ndio jamaa liko pale na lindonya lake jekundu. Anasema anatafakari hivi, tayari gari limeacha mwelekeo. Dereva anajaribu kushika breki hazishiki, limepoteza mwelekeo. Akasema kwa jina la Yesu, gari linaenda hivi, linaenda hivi, likaacha njia, likaingia, likaenda likajikita mahala fulani. Mbele kulikuwa na gari dogo linakuja, kumbe alikuwa mchungaji na mama mchungaji wanaenda kwenye ibada. Na wenyewe wakiwa kwenye ile gari wanaendesha, waliona ule mchezo gari linalokuja mbele yao. Maana walikuwa wanajitahidi kulikwepa, wanashangaa limewalenga. Kumbe yule amekaa mle, wameshatengeneza mchezo kwamba leo kuna mama mchungaji na baba mchungaji wataenda ibadani. Tutapambana nao mahala fulani, tutatumia gari hii tuwapige kwa ajali. Yesu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Wameseti mambo yao ndani ya siti aliyokaa yule anayetakiwa sababisha ajali, Mungu kamweka mlokole pale. Kwa hiyo amefanikiwa kushuka kulegeza zile breki, lakini hawakufanikiwa kumuua yule mchungaji na mama mchungaji. Na gari ilipoingia kule mtaroni, lile gari dogo likaenda mbele ikashika breki, yule mchungaji akarudi akafungua mlango, akaenda moja kwa moja mpaka kwenye ile siti, akasema wewe, kwa nini unataka kutuua? Aliyomkemea hivi akapotea pale pale. Huyu wa pili ndo anasimulia, nimeona huo mchezo mara tatu. Anashuka, nikishtuka, nikimwangalia anajikunja. Mtu mmoja aliyepanda lile gari alinusuru watu wote waliokuwa kwenye lile basi. Yesu anapokuwa ndani yako uko salama kuliko ungejuana na wafalme wa duniani. Ndio maana kusema mjue sana Mungu ndipo mema yatakapokujilia. Twende kitabu kile cha Yohana. Tulianza na Yohana 13 mstari wa kwanza, tumeenda Galatia 2:20 mpaka 21. Twende Yohana. Yohana Mtakatifu sura ile ya 7. Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 25 mpaka 34. Yohana Mtakatifu 7:25 mpaka 34. Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 25 mpaka wa 34 anasema hivi: Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanayemtafuta ili wamue? Na kumbe ananena wazi wazi, wala hawamwambii neno. Yamkini hao wakuu wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo. Lakini huyu twamjua atokapo, bali Kristo atakapokuja hakuna ajuaye hakuna ajuaye atokako. Basi Yesu akapaza sauti yake hekaluni akifundisha akasema, mimi mnanijua, Na huko nitokako mnakujua, wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye aliyenipeleka ni wa kweli, msiyemjua ninyi. Ni wa kweli msiyemjua ninyi. Mimi namjua kwa kuwa nimetoka kwake, naye ndiye aliyenituma. Basi wakatafuta kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja. Mstari wa 31. Na watu wengi katika mkutano wakamwamini, wakasema, atakapokuja Kristo, je, atafanya ishara nyingi zaidi kuliko hizi alizozifanya huyu? Manake hapo kuna ushindani wa watu wawili. Wengine wanasema huyu ndo Kristo, wengine hawamwamini. Na yeye mwenyewe anawaambia, mnanijua mpaka nilikotoka, hamkujui. Mimi ndo najua nimetoka wapi. Haya, Mafarisayo wakawasikia makutano wakinung'unika hivi juu yake. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatuma watumishi ili wamkamate. Wakatuma watumishi ili wamkamate. Haya yalikuwa ni mabishano. Mstari wa 33, sijamaliza kumbe. Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja na nyinyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, manake mbinguni. Mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja. Kwa nini? Kwa sababu ya maovu yenu. Basi Wayahudi, ndio mwisho mstari wa 30. Kwa hiyo Yesu walijua kwamba ametoka Nazareti. Waliamini kwamba Yesu ni mwana wa Yusufu na Mariamu. Kwa hiyo wakasema tunamjua alikotoka, tunawajua na wazazi wake. Lakini Yesu kweli hakutoka Nazareti. Biblia inasema Nazareti ni mahala alipolelewa. Yesu kweli hakuwa mwana wa Yusufu. Biblia inasema Mariamu akachukua mimba kwa uwezo wa Roho wa Mungu. Kwa hiyo wao walijua ni Yusufu ndo baba yake, walijua Nazareti ndiko alikozaliwa. Ndio maana wakawa wanasema huyu tunamjua, tunamjua alikotoka. Hawa waliokuwa wanafuata mikutano ya wanasema ina maana Kristo atakapokuja atafanya miujiza mikubwa kuliko yeye anayefanya huyu. Mbona huyu anafanya vitu vikubwa hatujawahi kuona anafanya? Wanasema hamna, huyu sisi tunamjua anakotoka. Kristo atakapokuja hakuna ajuaye alikotoka. Na yeye akawasikia akasema, eti mnanijua ninakotoka. Ninakotoka mnijui. Maana nilikotoka mimi ndiko ninakojua, wala ninakoenda nyinyi hamtaweza kuja. Kwa nini hawataweza kuja mbinguni? Kwa sababu walikuwa hawaamini. Jana tuliona maandiko yanasema wanaoacha kumwamini Yesu wamekwisha hukumiwa. Kwa nini wamekwisha kuhukumiwa? Kwa sababu hawakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Anasema na hii ndio hukumu iliyokuja ulimwenguni, kwa sababu watu wakapenda giza kuliko nuru, wakapenda pombe kuliko Yesu, wakapenda gesi kuliko ibada, nyumba za ibada, wakapenda uovu kuliko nyumba za ibada. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Ukienda kwenye majumba ya starehe watu wanajazana magari mpaka pa kupaki hamna. Ukija kwenye nyumba za ibada, hasa mahala ambapo pana ibada ya kweli, unakuta watu ni wachache sana. Nyinyi ni mashahidi. Dunia inapenda nini? Inapenda sana giza. Saizi jua linazama, watu ndio wanapeana ahadi zao. Saizi bwana, tuonane wapi? Simu nyingi saizi ziko hewani. Hata ukitaka saizi kufanya kazi kwenye internet, internet iko busy. Watu ndio muda wao wa kuwasiliana. Njoo na chips kuku, tukutane guest fulani, tukutane bar fulani, uko wapi? Giza likiingia, washirati na wazinzi, masikio yao yanawaka moto. Ni kutafutana tu, ni kutafutana tu, ni kutafutana tu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Haya ninayoongea mnayajua. Giza linapoingia, kila uchochoro utakuta watu wamesimama wawili wawili, mchana huwezi kuwaona. Hata hapa mara nyingi tunafukuza watu kule nyuma ya ua. Unakuta kagiza kakiingia tu wamekaa pale chooni. Tuambie ile eneo la kanisa, ondokeni hapo. Tutawaitia mwizi, unaondoka. Kwa nini? Watu wanapenda giza. Ndio maana hata Yesu alipokuja hawakumwamini. Lakini wale wengine wanasema jamani, ina maana kama Kristo atakapokuja atafanya miujiza mikubwa kuliko huyu. Lakini wanasema mbona wanatafuta kumkamata?
Na yuko hapa anaongea wazi wazi, mbona hawamfanyi chochote? Kumbe wameshajua kwamba huyu ndo Kristo, maana alikuwa anawashuhudia hadharani. Na injili ya Yesu ilikuwa si ya kubembeleza wala si ya kuogopa. Bwana asifiwe sana. Anaongea mbele ya Mafarisayo, mbele ya Masadukayo, wakuu wa mji wa Yerusalemu, wakuu wa Israeli. Anawaambia, enyi Mafarisayo wanafiki, mnaofanana na makaburi, mmepambwa nje, ndani ni mizoga. Anawaambia injili ngumu. Anasema kwa nje mnaonekana mnapendeza, lakini ndani huko ni mizoga imekaa. Maana yake Yesu alikuwa akiangalia ndani ya mioyo yao kumeoza. Kuna wadha anasa, kuna wadha starehe, kuna wadha ulafi, kuna wadha madaraka, kuna wadha pesa, na yani tamaa tamaa. Anasema ndani ni kama mizoga. Nje mnaonekana mmevaa majoho makubwa makubwa, nje mnaonekana wema. Anasema mnasimama mbele ya watu, mnasali sala ndefu. Jazilizeni kipimo hicho, ndivyo mnavyojidhihirisha kwamba nyinyi ni wana wa majoka. Anawaambia hivi. Leo ukihubiri hivi watu wanaondoka kanisani, si ndio? Sasa mchungaji anatutukana, mchungaji anatulaani. Kweli? Wengi hapa wameshindwa kukaa kwa ajili ya injili yangu. Wengi wakija wakinusa, anakuta ibada nzima, injili yote inamlenga yeye. Maana Biblia inasema neno la Mungu ni kama upanga, linakata kuwili, si ndio? Anaona neno linamkata, neno linamkata. Anapoondoka hapa anasema nimepona pona lile kanisa, sirudi tena. Na Yesu alihubiri hivi. Ndio maana walimfuata wengi, lakini walifuata miujiza. Mlisikia injili ya Jumapili. Bwana asifiwe sana. Wengi walimfuata Yesu, akawachenchia siku moja, akawaambia mtu akija kwangu hali amchukii babake na mamake, hafai kuwa mwanafunzi wangu. Anasema mtu yoyote akitaka kuja kwangu na ajitwike msalaba wake mwenyewe kila siku anifate. Kwa nini aliamua kuwachenjia? Walikuwa wanamfuata, lakini mioyoni mwao wako mbali na yeye. Walikuwa wanafuata ile mikate aliyokuwa anatengeneza, walikuwa wanafuata ile miujiza Yesu aliyokuwa anaifanya. Hiyo kasumba ipo mpaka leo. Watu hawataki kukaa na Yesu kama Paulo anavyosema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, si mimi tena naishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Watu hawataki hayo maneno. Wanataka abaki yeye, alafu Kristo afanye anachotaka. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako usiwe hivi. Yesu anakupenda. Tena anakupenda upeo. Kwa hiyo hao wanabishana, makundi mawili wanabishana. Ina maana Kristo akija atafanya miujiza mikubwa kuliko huyu. Hao wanasema tunamjua huyu ametokea Nazareti, mwana wa Mariamu na Yusufu. Yesu anasema ati mnanijua nitokako, nitokako ninyi hamkujui, na wala ninakoenda hamtaweza kufika. Anawaambia bado kitambo kidogo mtaniona, na bado kitambo kidogo hamtaniona, na mtanitafuta hamtanipata. Unaona saa hizi injili za Yesu zinahubiriwa, watu wanatudharau, si ndio? Bado muda mfupi tu wataitafuta injili ya uzima, hawataiona. Si mnaona saa hizi wahubiri wengi wanahubiri mali, wanahubiri utajiri, wanauza mafuta, wanatajirika, wanauza maji, wametengeneza viwanda kwa ajili ya kuwauzia maji yanayoitwa maji yenye nguvu za Mungu, maji ya upako. Hizo ndio injili zinazokuja. Kwa hiyo wakati unakuja watu wataitafuta injili ya kweli, hawataipata. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema watatoka mashariki kwenda magharibi, wa magharibi watakwenda mashariki, wa kaskazini watakuja kusini, wa kusini watashuka kaskazini, wakiitafuta siku moja ya mwana wa Adamu hawataiona. Kuna watu watasema, yani leo nikimkuta yule mchungaji pale, niko tayari aniambie chochote, niko tayari kufanya. Yaani aniambie kama adhabu anipe. Watakuja hapa wanasema saa ngapi? Walishaondoka hao jamaa. Walishaondoka. Ile injili haiko tena. Bwana asifiwe sana. Anasema bado kitambo kidogo mtaniona, bado kitambo kidogo hamtaniona tena, nanyi mtanitafuta hamtaniona. Leo upendo wa Mungu umemiminwa duniani. Yesu amewanyoshea mkono wenye dhambi, anawaita njoo kwangu. Yesu aliniita njoo, raha iko kwangu. Nilikwe. Hakuna praise hapa. Tenzi namba ngapi hiyo? Maana hiyo ndo, huo ndo ukisikia Mwimbieni Bwana wimbo ule mpya. Ndio huu unaokuja wenyewe, huo unaitwa ni wimbo wangu mpya, wimbo wetu mpya tumepewa na Bwana. Hiyo tenzi namba ngapi waimbaji? Haya, mwenye tenzi ashike, mwenye tenzi ashike. Nipe, maana ni wimbo wangu mpya, ni wimbo wako mpya. Bwana ametupa wimbo mpya. Haya, 1 2 3. Wote tuna tenzi, wengine hatuna tenzi. Sio tenzi 40, mmenidanganya. 40 ninasikia kuitwa. 41 eh? Nilikuwa nasema Yesu amewanyoshea wenye dhambi nini? Mikono tangu asubuhi mpaka jioni. Upendo wa Mungu umemiminwa duniani. Yesu anawaita watu njoo. Yesu aliniita njoo, raha iko kwangu, kinywa changu kila siku kifuani mwangu. Nilikwenda kwake mara sana nilichoka, nikapata kwake raha na furaha tena. Yesu, Yesu aliniita njoo, kuna maji, maji, maji ya uzima, bure unywe uwe hai. Hicho ndio Yesu anachokifanya tangu kuna kucha mpaka jua linazama, masaa 24 amesimama anawaita wenye dhambi, njoo kwangu. Yuko kwenye mabao huko anawaambia njoo kwangu, acha kugawa sumu, njoo kwangu. Yuko kwenye njia panda, yuko kila mahala, njoo kwangu. Anawaita wenye dhambi, njoo kwangu. Lakini wenye dhambi hawataki. Angalia maandiko yanavyosema, aliwaambia wale vijana nifate. Akasema Bwana, nimeoa juzi juzi, niache kwanza nikakae na mke wangu. Akasema mtu akitaka kunifuata hali anaangalia nyuma hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Akamwambia mwingine nifate. Akasema Bwana, nimenunua jozi za ng'ombe, naenda kuzijaribu kama zinalima. Akamwambia mtu akitaka kuja kwangu huku anaangalia nyuma hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Akamfuata mwingine nifate. Akasema na mimi nina 1 2 3. Wote walitoa udhuru. Ndicho leo kinachoendelea. Upendo wa Mungu umemiminwa duniani. Bwana asifiwe sana. Mungu anatupenda. Amemwagwa duniani. Lakini kumbuka hapa anachosema, bado kitambo kidogo niko pamoja nanyi, bado kitambo kidogo hamtaniona tena. Kwa hiyo kipo hicho kitambo ambacho ni kidogo sana. Leo mwenye dhambi analingalinga, anaposikia habari za Yesu analingalinga, anasema bado kwanza kufanya starehe kidogo. Anaposikia habari za Yesu analingalinga. Moja tukamshuhudia hapa, maana alikuja aombewe, nikamshuhudia. Bwana, kwa nini haya mateso kila siku? Kwa nini usiokoke tu? Ni mume wa mke, mke wake amemwamini Yesu, anampenda Yesu, anasali hapa. Mwambie, kwa nini usiokoke? Kwa nini wewe kila siku wewe? Kwa nini usiache? Kitu gani? Akasema mchungaji, nimeamua. Yaani saa hizi nimeamua naokoka. Saa hizi naokoka. Saa hizi naokoka. Kaja tu kanidanganyia toto. Kaja Jumapili moja, mchungaji unaniona nije, nipo hapa. Toka pale kaingia mitini. Kwa nini anasema mchungaji bado yupo? Ibada zipo. Saa yoyote nikipata mali nitarudi kanisani. Hajui kwamba hii neema tunayo kwa kitambo kidogo. Wakati atakaposema sasa narudi kanisani, hatupo. Neema haipo. Sawa sawa na Esau aliyeuza mzaliwa wake wa kwanza, alipoutafuta tena hakuupata. Kwa hiyo wakati huu neema ipo, pendo la Mungu limemiminwa duniani. Tuishi kama Paulo anavyosema katika Wagalatia, si ndio? Nimesulubiwa pamoja, si mimi tena naishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Wakati huu wa kitambo kidogo tunamwona Yesu, Tuishi kama Kristo anavyotutaka tuishi. Uwe adui wa dhambi, uwe rafiki wa msalaba.
Amen.
Ichukie dhambi na makucha yake, wachukie watenda dhambi, ichukie hii dunia ambayo Mungu wake ameandikwa kwa herufi ndogo, kwa M ndogo, ichukie. Ipende dunia ambayo Mungu wake ameandikwa kwa M kubwa, Mungu wa mbingu na nchi, Bwana wa majeshi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli. Huyo ndo Mungu aliyeandikwa kwa herufi kubwa, ndiye aliyezifanya mbingu na nchi. Shetani ni mwongo, simfuate.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Tembelea.